Gen Zs, let's have a plan. Sisi wote tunataka change. Hakuna mtu anawapinga. Mi mwenyewe, I'm 28 years old and living in this country. Na I dream for change every day. Na hata mkisema tutokee kila siku, we don't have a problem. In fact, the best way ya kusema Ruto must go ni siku moja tutokeleze na tuseme haturudi nyumbani. Tuseme we want a 1 million or 2 million man march to State House or occupy CBD, and we can do it. If 2 million people occupy CBD, tunaweza manage. Lakini sasa tukuwe na plan. Tujiulize, whatever we are advocating for or what we are asking for, tuko na plan gani in the alternative? Juu yes, you can have a car, a broken down car, but you don't throw away that car if you don't have a plan of how you'll go to work. You need to ask yourself, do you have legs? If you have legs, your barabara, does it have thorns? Do you need shoes? Do you need a bicycle? Do you need a motorcycle? Do you have a better car? We need to have a better plan ndio tuweze ku bring in everybody on board. We need to have a plan yenye at least hata professionals, hata wale wako older than us, the millennials, the lost generation, our parents, ndo pia waone enyewe hawa vijana, they are advocating for the right thing and they have a plan. For now, what is happening is we are advocating for the right thing, but hatuna plan. Hatuna plan because when we say Ruto must go, are we ready for Gachagua to be our president? Are we really ready for that guy to be our president? Okay? Aya, kama Ruto anaenda akiwa package, wanaenda yeye na Gachagua. Are we ready for Wetangula? For those 90 days yenye ata occupy ofisi kabla tu tufanye general election. Hii general election tutaifanyaje bila IEBC? Okay, kama mnasema mnataka transitional authority, mnafaa mjue pia Kenya iko na maadui. Yes, tuna advocate for change, but Kenya has enemies. Now enemies wanangojanga tu hii nation ikuwe unstable, wa kick in. Usifikirie wale mabilionea wa Mombasa pale nini wenye walikuanga wanafund MRC ati hawako. They are still there. And these people can buy weapons and it will cross the border through Somalia, through Belis Gokogani, into Lamu, and utasikia tena wamerevive hiyo kitu ya MRC kusema Mombasa na Kwale na hizo coastal counties, they want to have a country of their own. Watu wa Western Province na watu wa Nyanza wamechoka kutopata hiyo president. They might also be supported by, you might think Museveni is our friend, but let me tell you, Museveni has been supporting rebels to create instability in Congo. So that guy, ikifika ni story ya kutuuzia hizo weapons, weapons zingine hata zenye zinapatikana West Pokot zinatoka from the Karamojong, zina cross through the Ugandan border to West Pokot. So lazima tuchunge amani yetu ndo tuweze kufanya biashara, ndo hata hizi job zenye mna fight for ziweze kupatikana. So sisemi ati Ruto must say no. Ruto amefanya enough that he should just go. Ameua watu wetu, our people are dead and it's painful and families are crying and there is no explanation you can give to a family of a dead child. The pain is insurmountable. Hatuwezi hata jieka in the shoes of those people and how they are feeling about their people who have been killed and how they are feeling about Ruto. Mi nasema hivi, kama we strength yako ni kuenda mtaa, enda mtaa, enda protest. Lakini kama strength yako iko kwa brains, tuanze kuunda groups, tuanze kuunda live sessions, tuanze hizi Twitter X spaces mahali tunaongeanga. Let's keep the conversation going. Wacha tujiulize what next. Kama tunasema Ruto must go, tumepanga nini? Kama tunasema Gachagua must go, what are we going to do when they go? Juu kumbuka, yes, the US and the UK and other people, they might not be the best of our friends, but they have interest in the Horn of Africa. These are the people who are using AI intelligence and Cambridge Analytica who analyze social media accounts zenu and what you're saying, and the CIA is giving this information to Ruto. If you want some of these enemies to be on our side, sometimes the enemy of my enemy is my friend. You need to have a better plan. Lazima muonyeshe we are going to do this and this and this and this is going to happen. Of course, revolution iko very organic, so ni ngumu tupange kila kitu. But can't we just agree on what the next step is? Wacha niwape suggestion yangu of what I think the next step should be. Mi naona the next step, tusukume tukuwe na IEBC na tusukume After IEBC tusukume dissolution of parliament. Unajua tungekuwa na a functioning parliament, hizi problems zenye tumekuwa nazo hazingekuwa, because our constitution gave parliament a lot of power. Parliament ndio ina approvingi deni, na deni yenye parliament yetu imewahi approve ni 4 trillion. Sahii tunaambiwa tuko na deni ya 10.2 trillion which our parliament didn't approve. Kitu ingine, our stupid MPs, we need to send them home. Na kama tunahitaji kupunguza constituency, we need that IEBC in place ndo tuweze kufanya referendum push, tupunguze constituency na tutoe ma women rep, ma slay queen hapo kwa hiyo house, tukuwe na house ya watu wachache wenye wana reason. We need a parliament that functions. Juu parliament ingekuwa, wangekuwa wamesha tuimpeachia hawa CS. Ingebidi tuende maandamano. They would have impeached these cabinet secretaries if our parliament was functioning. Na pia tuende out there tuseme our Political Parties Act ina usurp the constitution na inatumika kufanya ma MP wakuwe kama wanajeshi. Ukiwa mwana MP wa ODM, usipoelewana na Raila ama ukikuwa na difference of ideology, unatolewa kwa chama. We need to make these MPs free, ndio huyo MP aweze kuexercise mind yake. Kitu ingine, inafaa tutolee hawa watu CDF kabisa. CDF iende ifund free education. Hawa watu wasikuwe na CDF juu pesa ya CDF ndio inawasumbua. Sasa unapata mtu kama Sudi anasema, oh yeah, aendangi bunge kuongea kizungu huko, yeye anakuanga kwa ground. And most of this CDF money is stolen, inaibwangwa. Na sisemi kitu sijui, enda kwa website ya Auditor General, angalia audit report ya CDF. Jiangalilie tu we mwenyewe. Hawa watu tuwaondolee hiyo CDF, to re-elect new members of parliament na tuwapee kazi, because parliament has the power to impeach the president. Tumetoa magavana wangapi? Kwani president angekuwa ametushinda? We would have impeached the guy. But now our parliament is not functional. Mi naona tuanze hapo. Parliament yetu hadi inapitisha laws zenye ziko backed by IMF na World Bank kama GMO. Uki audit bills zenye zimepita kwa parliament yetu, you will be shocked. So let's begin there. Let's begin by pushing for IEBC so that hata kama tutatoa Ruto, there is an IEBC to take us to the next election. Hata kama tutatoa Ruto na Gachagua and there is an election to be held in 90 days, we have an IEBC to do it. Hata kama labda hatuna imani nayo or what, at least we have it. Like tusiseme remove huyu, remove huyu, remove huyu. We can't remove the whole government in one stroke. It's not possible. Hii ni kama kukula elephant. Lazima tuchague mahali tunataka kuanzia. Tunataka kuanza kukula masikio ama tunataka kuanza na nyash ama tunataka kuanza na mgongo? Where are we beginning from? Na tafadhali, sisi wenye tunajaribu kubring hii sense into the revolution, msikuwe mnatutusi, msikuwe mnasema tumenunuliwa. No, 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 no. Sisi hata tunge prefer kunyamaza sometimes, but juu we really care about this nation na tunataka kuona hii revolution ikienda the right direction. Na si ati sisi ni waoga, sisi hutokeanga mtaani na nyinyi. We are not afraid. Nimwambia mimi I'm 28 years old na huwa natokea, huwa nakuja. So si ati si ni waoga ama tumeogopa ama Ruto ametuuzia uoga. We know Ruto is a liar na tunajua anatuchezea akili. We know that after kufuta cabinet au cabinet secretaries, no action was taken on them. Hakuna action ilikuwa taken ya wao kurudisha pesa yenye tumeibiwa. Tunajua kwamba IG aliresign lakini haja account for the dead and abducted people. So vitu mingi yenye Ruto amefanya, they are not useful to us, they are useless because ni kubadilisha individuals without kubadilisha the system. And what we should be focused on is the system and the values, so that it doesn't matter who becomes a cabinet secretary. We've already set a system and values. Akikuja anajua system ni hii. But sasa cabinet, hata unaweza ingiza mtu mzuri sana kwa cabinet sahii, but akiingia apate Ruto mwenyewe ndiye ana demand do kutoka kwake, what will he do? Itabidi aibe pesa apelekee Ruto, ama anaitwa bunge aende akajibu maswali ya audit, na kitu ya kwanza yenye wabunge wanataka ni pesa. What do you expect this cabinet secretary to do? Hata kama yeye ni professor, sasa tumetoa ule Machogu mwenye alikuwa anapeana TSC letters kwa matanga. Useless guy. Tumeweka na professor. What do you expect this professor to do in a broken system? So inafaa tu agree short term goals zetu ni gani na long term goals zetu ni gani na tutaziachieve aje. Na tukisema hivi, it's not that we are purporting to be a leader for anyone. No, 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 no. We are giving our own thoughts. But let me tell you, this is the time when leadership comes out. If you are a leader, this is the time when it comes out whether you are a leader or you are not.
Because a leader is supposed to keep his head cool and think above the fray. So kubalini tu, let us come up with a plan, tufanye hii kitu. Let's do this together, all generations, let's do this together. Na kama unataka support ya kila mtu, then let's reason together, nini tunaweza fanya na ni nini yenye si priority sahi.